Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumo kwenye kumi la mwanzo la mwezi huu wa Ramadhan ambalo ni kumi la rahma. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siyamu yetu hii au ajalie saumu yetu hii iwe ni makbuli inda Allah. Ikiwa ni hivyo sasa, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia kwenye somo letu hili la al-iftar. Hadithi ya kwanza inasema wa an Sahli ibn Sa'd, hadithi imetoka kwa Sahli ibn Sa'd radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, la yazalu nnasu bikhairi ma ajjalu lfitra, muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu nnasu bikhairin, kwamba watu hawatoacha kufanya jambo la kheri, ma kuliko ajjalul fitra, kuharakisha kuftari, yani kuharakisha kufungua. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Hadithi hii inatufahamisha kwamba katika mambo ya kheri ambayo yanafanywa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan yako mengi sana, lakini moja katika jambo la kheri kubwa basi ni kuharakisha kufungua, ni kuharakisha kuftari, ni kuharakisha kula wakati wa jua limezama. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu lfitra, kwamba watu hawatoacha kufanya jambo la kheri, hawatoacha kufanya mambo ya kheri isipokuwa waharakishe kufungua. Kwa katika jambo la kheri na katika jambo la sunna, jua linapozama tu, basi Muislamu kama Muislamu anatakiwa aharakishe kufungua, na ukifungua kwa wakati huo, basi utakuwa umefuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi hii inatufundisha kwamba linapozama jua tukiharakisha kufungua ni jambo la kheri sana. Tusisubiri tufungue mpaka wakati wa Isha, tusisubiri tufungue mpaka wakati ambao magharibi sasa ishatoka inaingia swala ya Isha ndipo unafungua. Ile itakuwa sio jambo la kheri, kwa sababu Mtume Muhammad anasema jambo la kheri ni kuharakisha kufungua. Hata kama upo kazini, pengine uko sehemu ya mbali kabisa, lakini magharibi imeshaingia, basi japo kunywa maji tu au kula tende au tia chochote katika mdomo wako, kitu cha maji maji, lakini ufungue. Ndio Mtume Muhammad alivyotuhusia hivyo. Usiseme kama mimi niko safari ya mbali, mimi nipo kazini, nitakuja kufutari au nitakuja kufungua mpaka nikirudi nyumbani kwangu. Pengine unarudi saa 3 au unarudi saa 4 usiku au saa 2 usiku. Sasa utafungua saa ngapi? Lakini ukiharakisha kufungua wakati wa magharibi ukiingia tu, hata kama upo sehemu ya mbali sana, basi ni vizuri ufungue japo kwa maji tu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuharakishe kufungua. Lakini pia katika hadithi ya pili anasema wali Tirmidhi, katika riwaya ya al-Imamu Tirmidhi min hadithi Aba Huraira, hadithi imetoka kwa Abu Huraira ani nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, na yeye ikatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi al-Qudus. Allah azza wa jalla anasema ahabbu ibadi ilayya, waja wanaopendeza sana kwangu mimi, Waja ninaowapenda sana kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, ajaluhum fitra, ni wale wanaoharakisha kufungua. Ahabbu ibadi ilayya, waja ninaowapenda sana mimi Allah, ajaluhum fitra, ni wale waja ambao wanapenda wanaharakisha kufungua. Umeona, hata Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda ukifungua mapema, wakati wa magharibi ikiingia tu, hata kama uko mbali, tia kitu chochote katika mdomo wako, utakuwa ni katika waja ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda sana. Kwa nakuhusia ndugu yangu Muislamu, ikiwa unafanya kazi ya mbali na unachelewa kurudi nyumbani kwako wakati wa usiku au jioni, basi ikifika muda magharibi fungua japo kwa maji, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukupenda wewe ukifanya hivyo. Lakini pia hadithi ya tatu, wa an Salman ibn Amir ad-Dabi radiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha aftara ahadukum, atakapofungua mmoja wenu, falyuftiru ala tamri, basi afungue kwa tende. Jambo la kwanza, ikiwa upo sehemu yoyote na wakati wa magharibi umeshafika, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba ukifungua basi fungua kwa tende, ndio jambo la kheri sana. Fa in lam yajidu, ikiwa hajapata tende sasa, pengine uko mbali tende hakuna, basi falyuftir ala mai, mtu huyo afungue kwa kunywa maji. Kwa hiyo kama umekosa tende wakati wa kufungua kuftar, basi tumia maji katika kufungua huko. Fa innahu tahurun, kwa sababu hayo maji ni tahara, maji ni tahara. Kwa ikiwa uko sehemu ya mbali au uko nyumbani kwako au uko sehemu yoyote katika kazi zako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia kwamba tukifungua tufungue kwa tende, na ikiwa mtu amekosa tende, basi hata maji tu katika mdomo wake atie kwa ajili ya kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi hii ni sahihun na akaisahihisha Ibn Khuzaima wa Ibn Hibbani wal Hakim. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuzifuata sunna hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Ramadhani hii inatakiwa ufungue kwa namna hiyo, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakupenda kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza hii hadithi kupitia Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah. Ramadhani hii iwe ni Ramadhani yetu ya khairi, na tusitumie Ramadhani katika kufanya mambo machafu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.